Shirika la Msichana Initiative limekuwa likitekeleza mradi wa baskeli moja msichana mmoja, au Kiingereza tunasema one girl one bike, wenye lengo la kusaidia wasichana wanaotembea umbali zaidi ya kilomita 10 kuelekea shule au kurudi nyumbani ili waweze kuwahi darasani na kufaulu masomo yao. Baskeli hizi zitakuwa mali ya shule ya Imalampaka.
Wazazi makofi tafadhali, wazazi. Tuendelee.
Lakini pia nisisitize, tunasema ni mali ya shule, mali ya mwanafunzi, ni mali ya Msichana Initiative.
Makofi tafadhali wasichana.
Sawa eh? Kwa maana gani? Sisi tunazikabidhi shuleni. Mwalimu tunampa jukumu la kuhakikisha kwamba zinatumika kwa kusudi lililokusudiwa. Lakini mwanafunzi anayenufaika pia ni yake, kwa sababu atatakiwa kuilinda. Kwa hiyo mwisho wa siku huo utatu lazima ufanye kazi pamoja, kwa sababu sisi tukisikia shule ya Imalampaka mwalimu ameamua tena sijui zile baskeli mara anawachukua kwa wanafunzi au hazitumiki zinavyotakiwa, tutarudi tutaambia sasa mwalimu, haya yakuwa malengo ya kuleta hizi baskeli hapa. Sawa eh? Lakini mimi naamini hayo hayatatokea. Ehe. Lakini zaidi pia kwa wazazi, wazazi sisi kwetu ni kiungo muhimu sana, kwa sababu mtoto analelewa ndio na shule, lakini mwisho wa siku anarudi nyumbani. Kwa hiyo tunaomba pia tutumie fursa hii kuwaomba wazazi wetu tuhakikishe hizi baskeli zinafanya kusudi lililokusudiwa. Mtoto anaporudi nazo nyumbani, changamoto zinaweza zikawa nyingi, na saa nyingine unaweza ukawa kuna emergency za hapa na pale. Unataka kwenda kumuona rafiki, unataka kwenda sokoni kidogo, niazime hiyo baskeli nikimbie. Jamani, naomba tuheshimu hiki kama ni kifaa cha shule. Sawa wazazi wangu jamani? Tunaelewana eh?
Ndio.
Eh. Sasa sio tukapata kesi tena, Aisha hajaja shule kwa nini? Ah, baba alisema ameomba baskeli sijui. Jamani, tafadhali wazazi wangu, tafadhali sana, naomba hiyo isitokee, na naamini tutazisaidia vizuri tu ziweze kutimiza lengo lake. Lakini leo tumekuja na fundi ataongea na wale wanufaika kuelekeza jinsi ya kufanya ile maintenance ya kawaida. Lakini tunajua baskeli saa nyingine zikawa na changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo kama wazazi tunaamini kwa sababu tunashirikiana kwenye kuhakikisha watoto wetu wanafikia malengo yao. Basi inapotokea shida kidogo, kama wazazi tusione shida pia ya kuchangia, kutoa hata hela ya pancha ya nini. Tuseme bwana mimi hiyo baskeli kama ikae hapa. Tutakuwa hatutimizi lengo. Sawa eh? Kwa hizo ndogo ndogo za pancha za nini, naamini kama wazazi sababu tunashirikiana, tunaweza pia tukasaidiana kwenye hilo ili liende vizuri zaidi.
Tunashukuru. Lakini niseme mkurugenzi, mmetupa baskeli 25, lakini laiti mngekuja mngetuuliza tungewaambia tuna mahitaji ya baskeli ngapi. Kwa haraka haraka hapa mimi naomba kabisa haraka ili isilete demoralization, tupate baskeli zingine 35. Makofi tafadhali. Yaani hapa ninavyokuambia tumewaacha. Yaani nimewaambieni tu hapa ni kwamba hawa tunaowaleta tumewaacha, bado kuna wanafunzi wengine wengi ambao wanakaa mbali.
Waliowahi kufika Dar es Salaam, ukiambiwa umbali wa kilomita 12 au 10 au 15, unajenga taswira ya kupita barabara ya lami yenye magorofa kulia na kushoto, taa za barabarani na mitaro, kusipokuwa na kisiki, kusipokuwa na dimbwi, kusipokuwa na mlima, kusipokuwa na vurugu ya aina yoyote ile. Naambia unajua hapo ni kama kutoka Posta mpaka Tegeta au Posta mpaka Mbuyuni. Tunaanzia Posta mpaka au Posta mpaka Mwenge au Posta mpaka.
Mbuyuni
Sasa poli hili mwalimu amesema hapa, natamani mngefika mapema muone wanavyochomoza. Yaani unapata picha hivi, hawa wanachomozaje? Labda mwingine anatokea hapa, mwingine anatokea huku. Halafu hawa ni wasichana.
Sijui wazazi wanajisikiaje. Sijui kama kuna mahali kama wazazi wanajisikia kwamba kuna namna fulani wanatakiwa kutoa shukurani. Mimi napenda sana kutoa shukurani.
Yaani hata nikishuka kwenye daladala nyingine wanamwambia konda asante. Sawa eh? Watu huwezi kufikiria kwamba unaweza kumwambia kondakta asante. Lakini mimi huwa najikuta nasema asante. Ni muhimu sana. Watoto, ni muhimu sana kusema asante. Sawa eh? Wako watu wengi ambao wanakuwa na vitu lakini hajisikii kushare. Si ndio? Ehe. Lakini ukampata mwingine mwenye kile kidogo alichonacho lakini akajaribu kushare na wewe. Sawa eh? Ili na wewe uweze kufika mahali fulani. Nafikiri tunatakiwa kumpa asante kubwa sana.
Wetu kama mzazi nasema asante sana, maana tulikuwa na adha kubwa sana watoto wetu kusafiri kwa mbali mrefu, wanatoka nyumbani usiku wanarudi usiku. Wazazi wenzangu, tusibebe mahindi, mandege, hizo mabaskeli matumizi ya wanafunzi, zikirudi nyumbani tuzipaki na shughuli zingine kesho yake, siku zingine tena, sio kutubeba matumbaku, mahindi, kuni, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa majina yangu naitwa Stella Lameki, ni mwanafunzi katika shule ya Mpyagula Sekondari. Mimi baskeli hii niliyopata itanisaidia kuwahi vipindi darasani. Kwa hiyo sina budi kuwashukuru kwa sababu mmenirahisishia na vile ambayo itanisaidia kufaulu vizuri. Na ndoto zangu mimi ni kuja kuwa daktari wa viungo, naipenda sana hiyo kazi. Natumia umbali kutoka nyumbani ni kilomita 6.
Majina naitwa Gesh Maige, nasoma katika shule ya sekondari Mpyagula, soma kidato cha pili. Toka nyumbani umbali natembea kilomita 15. Hii baskeli nimeletewa kwa sababu niwe nasoma mapema, inanirahisishia kipindi darasani. Asante Ilava.
Naitwa Sara Makongoro, nasoma kidato cha kwanza. Asante Karin.